Ukipitia bana kwenye mitandao ya kijamii kuna moja ya videos ambayo imeweza kutrendi sana, video ambayo imeweza kuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. So hii video bana, huyu hapa ambaye unamuona hapa, huyu ni kijana ambaye alikuwa yuko chini ya Next Level ambayo ni lebo inayomilikiwa na msanii Rayvanny. So utakumbuka huyu msanii bana, wakati anatoka ambaye ni Rayvanny, wakati anatoka WCB, so aliweza kutengeneza lebo yake na kuweza kumzalisha huyu msanii hapa ambaye unamuona. So tulikuwa tumeweza kuona alikuwa ametoa ngoma hiti sana, ngoma ambayo ilimtambulisha zaidi ni nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Nenda. So tuliweza kuona msanii huyo akifanya vizuri kwenye ngoma kadhaa na kadhaa, lakini sasa zimesambaa hizi videos, msanii huyu akionekana vichakani anapiga show ambazo inaaminika sio hadhi ya yeye kuweza kufanya show kama hizo hapo, kama unavyoweza kumuona hapa. Lakini baada ya kuonekana kwa huyu msanii akifanya show kama hizo hapo, show za vichakani, yani kana kwamba stage kama unavyoweza kuona stage haina muonekano mzuri kutokana na ye mwenyewe alivyo. So imechukua maswali, imebeba maswali mengi sana tofauti tofauti, wengi bana wakimshutumu Rayvanny. So utakumbuka huyu msanii ambaye alikuwa yuko chini ya lebo ya Rayvanny ambayo ni Next Level. So tuliona alibebwa vizuri kabisa, akapokelewa vizuri na mashabiki. Sasa why leo hii anaonekana yupo katika sehemu kama hiyo, sehemu ambayo anapiga show kama hivyo. So utakumbuka ni msanii mwenye brand yake kubwa tu, lakini why leo hii anaonekana vichakani anapiga show kama hizo hapo. So ni vitu ambavyo vimeongeleka sana, wengi wamemdiss Rayvanny kana kwamba amemtema dogo, amemkataa dogo. So utakumbuka msanii huyu ni kimya kirefu sasa, hatujasikia kazi zake, hatujaona kazi zake. So lakini ndo hivyo tena, inakuja kuonekana videos kama hii hapa, anapiga show vichakani, moja ya show ambazo inaonekana zimeua au zinaua brand yake, kama hivyo. Wengi wamedisi kuwa usanii au maisha ya usanii ni maisha ambayo ya kufeki sana, maisha ambayo watu wanatamani kuonekana wa level fulani, lakini kutokana na maisha yalivyo ndo kama hivyo unavyoweza kuona. So wengi wamemshutumu Rayvanny kwa hii videos kuweza kuonekana. So labda mdau utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii? Upi mtazamo wako? Tunafahamu huyu msanii Mac Voice ambaye alikuwa chini ya Rayvanny, leo hatujajua huo mkataba ameuvunja saa ngapi, lakini msanii huyo anaonekana yupo anapiga show za vichakani kama unavyoweza kuona. Sijui utakuwa na kipi cha kusema, upi mtazamo wako kuhusiana na hili? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.